Gavana wa Samburu Lati Lelelit amewahimiza wakazi wa Suguta Samburu Magharibi, hususan kina mama wajawazito na wanaonyonyesha kutafuta huduma za matibabu hospitalini ili kuzuia vifo wakati wa kujifungua. Gavana huyo ameyasema hayo alipoongoza uzinduzi wa jumba la kutoa huduma kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ndogo ya Suguta. Bonface Barasa anatuarifu zaidi.
Katika hafla ya kuzindua kituo cha kujifungua kwa kina mama, chumba cha upasuaji na kupandishwa hadhi kwa hospitali ndogo ya Suguta, imebainika kina mama wengi katika kaunti ya Samburu hudinda kusaka huduma za matibabu hospitalini.
Umaskini. Unakuta mtu hana transport ya kujitoa kutoka nyumbani mpaka hospitali, anajipata amejifungua nyumbani ama amenyamazia mtoto kwa nyumbani akakuwa na malaria mpaka ika cost life ya hiyo mtoto. Kitu ingine ni ignorance. Hawakuwa wanaaminingi hospitali ilikuwa na hiyo uwezo wa kusaidia watoto.
Mtoto anakuwa mgonjwa, unaambiwa unajaribu kuitisha pikipiki, unaitisha transport imekuwa bei kali, pikipiki imekuwa bei kali sana. Unajaribu kuambia kama huko mahali sisi tunaishi pikipiki kutoka huko ni shilingi 1000. Inakuwa vigumu kutokuja kuleta mtoto hospitali, unabidi tu umetafuta Panadol umepea mtoto wako ile joto iweze kupungua. Mtoto alale kwa siku ya hiyo, ukitafuta kesho mpango mwingine, kesho itakuwa aje?
Wakati tulikuwa kina mama wajawazito, tulikuwa tunakuja hapa tunahangaika sana, tunakaa dakika ya mwisho unapelekwa Mara. Tunasema asante Mungu, gavana yetu ametuletea hospitali mzuri.
Hali hiyo imeonekana kuwakera viongozi wa kike kaunti hii wakiongozwa na kiranja wa wengi katika bunge la kaunti ya Samburu Stacy Nareyo, ambao wametoa wito kwa kina mama kusitisha hulka hiyo, ikiwemo matumizi ya tiba za kiasili na badala yake kusaka matibabu hospitalini.
Ningependa kuhimiza sana our women waache ignorance kule nyumbani. Wamama ambao wako pregnant, wamama ambao wana breastfeed watoto waache kuignore na waache kutumia hizi mamiti shamba kutibu nazo maugonjwa, waende wa seek help kwa sababu sasa kuna hiyo maternity, waende wa seek help na pia advice kutoka the medical officers ndio waweze kutibu watoto wao.
Sasa tunahimiza wote wakaaji wa hapa, badala ya kutumia madawa ya nyumbani kwenda kutafuta usaidizi wa afya huko kwa kijiji. Sasa madawa yote yako hapa na tuko na wahudumu wa kutosha, wote waje hapa wapate usaidizi ambaye inawezekana.
Akiongoza uzinduzi huo, gavana wa Samburu Lati Lelelit amesikitikia hali hiyo na kuwataka kina mama wajawazito kujitokeza na kusaka matibabu hospitalini ili kukabili vifo vya kujifungua kwa kina mama.
Our people tend to do a lot of housewife stuff back in the villages. I want to encourage all our people. The facilities we have here are as modern as those facilities that you can find in Aga Khan or Nairobi Hospital. Please make use of them, and I'm sure we will reduce infant mortality rate in Samburu by a big, big margin.
Hospitali ya Suguta sasa imepandishwa hadhi ya kuanza kuhudumu kama hospitali ya gatuzi ndogo la Samburu Magharibi. Himizo la kuwataka wenyeji kujitokeza na kusaka gangaganga za matabibu katika vituo vya afya inanuiwa itaboresha afya ya wenyeji maeneo haya sawa na kulemaza maambukizi ya maradhi mbalimbali. Bonface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Suguta.